Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Lakini please, please, watu huwa wanaongoza mabao 3-0, halafu baadaye yanarudi na watu wanaondoka na ndoo. Watu wakubwa kubwa hivi kidogo mtakumbuka Champions League ya mwaka 1999, si ndio? Manchester na kufa za kutosha na Bayern Munich, halafu akaja akasawazisha na akaondoka na kombe. Mimi nawaomba nyinyi ndugu zangu, wewe Deus una mpango wote, masuala yanayohusiana na familia za watu na ndoa si vitu vya kuzungumza maneno yote ukamaliza. Fatuma, mwambie nitakuja kumwona mama. I think this weekend let's plan, eh? We talk about that. Unaona, mambo yanayohusiana na ndoa za watu na familia za watu, tusigeuke sisi kuwa ndio wapambe. Ndoa zina mambo mengi. Kuna watu wengi wanagombana, labda kwa sababu watu wengi hawafuatilii au habari zao hazitoki. Mambo ya ndoa na mahusiano, tusiweke ushabiki, tuwaachie watu. Ikifika mahali wanadhani wanataka kutushirikisha, watushirikishe. We Deo, uko town? Kama uko town njoo nani WhatsApp. Umeona? Kwa hiyo mimi langu ni hilo tu. Nilidhani mwaka unaanza vizuri, mtapunguza mambo ya umbea, mtapunguza upambe, ndugu zangu. Tutajikita zaidi kwenye kutafuta riziki na kupeana connection za hapa town. Kumbe ndugu zangu, bado uko sehemu kubwa sana tumejikita zaidi kwenye maisha ya watu. Tusifanye hivyo. Mimi ndio ushauri wangu kwenu, kwa sababu nyie ni ndugu zangu, niko pamoja na nyie tangu na tangu, si ndio? Napiga story kila siku, mambo yanayohusu siko likizo wala vacation, niko kazini Bashiru, sawa. Nimesharudi kazini, nimetoka kufanya namba 10 jioni, narudi kufanya jioni ya leo. Kuna mtu anasema ukweli, wewe ni Yanga. Ala, daima mbele nyuma mwiko. Nadhani hiyo imekaa vizuri yani, acha leo niishi nayo hiyo. Ndugu zangu, tuache upambe kwenye maisha ya watu ya ndoa na mahusiano. Hawa watu wanaweza ukawa unafanywa sinema tu, alafu baadaye unaona watu wale kule Dubai wanakula kuku tu yani, wanafanya cruising dinner. Wewe umekaa tu Mwembe Yanga unapiga piga maneno. Maswala ya ndoa na mahusiano ya watu, si tuwe wa mwisho kutoa maoni yetu ambayo si hata lazima, kwa sababu okay, kama wameachana tatizo ni nini? Kwani wao ndo wa kwanza? Yaani kuna kosa gani kwenye kuachana kwa watu ambao mmeshindana? Hakuna kosa lolote. Kama mko sawa, what if kesho watu wakikaa chini na wakamalizana? Mambo ya Faisal, si ulifikiri sasa hivi yuko kule ana lambalamba, lakini si umesikia kamati imekaa chini imerekebisha jambo. So my brothers and sisters, tuwe watu wa mwisho kwenye kuingilia mambo ya mahusiano. Si wenyewe tunaachana. Mimi kwanza ndo naongoza namba moja yani. Mi naachwa mno, sema habari zangu tu hazijawahi kuvuja yani, si ndio? Mi naachwa kishenzi, ni jambo la kawaida tu. Kwani nini? Kwani bei gani bwana? Ikifika sehemu mambo hayaendi vizuri, mnaachana, unaanza mahusiano mengine, maisha yanakwenda sawa. Ndugu zangu.
Sawa sawa. Sema kaka, kile ni chuma yani, na watu wengine tumezidisha tu wivu. Kaka ameoa mwanamke mzuri, tuseme ule ukweli yani. Kaka kaoa bonge ya PA, mtoto mkali kisu. Kwa hiyo kwa sababu tunaleta leta wivu, wengine ni kama tunashangilia kuanguka kwake. Haiwezi kawa hivyo. Alafu nani kakuthibitishia? Umemsikia mwenyewe kasema kitu chochote? Tuache upambe, tusiongeze maneno, tuwe waungwana, si ndio ndugu zangu? Tuwe watu wa kweli, tusifanye hayo mambo mengine. Hebu nataka mtu mmoja tu aniambie kwamba yeye kwenye maisha yake yote amewahi kuwa na mpenzi mmoja tu. Yaani kwenye maisha yako umewahi kuwa na mpenzi mmoja tu, hujawahi kuacha wala kuachika? Nitafute DM nikupe zawadi kama umewahi kuwa na mpenzi mmoja tu kwenye maisha yako. Sasa lolote kama mko sawa wote, if kesho watu wakikaa chini na wakamalizana mambo ya Faisal, si ulifikiri sasa hivi yuko kule ana lambalamba, lakini si umesikia kamati imekaa chini imerekebisha jambo. So my brothers and sisters, tuwe watu wa mwisho kwenye kuingilia mambo ya mahusiano, si wenyewe tunaachana. Mimi kwanza ndo naongoza namba moja, yani mi naachwa mno, sema habari zangu tu hazijawahi kuvuja yani, si ndio? Mi naachwa kishenzi, ni jambo la kawaida tu. Kwani nini? Kwani bei gani bwana? Ikifika sehemu mambo hayaendi vizuri, mnaachana, unaanza mahusiano mengine, maisha yanakwenda sawa. Ndugu zangu, sawa sawa. Sema kaka, kile ni chuma yani, na watu wengine tumezidisha tu wivu. Kaka ameoa mwanamke mzuri, tuseme ule ukweli yani. Kaka kaoa bonge ya PA, mtoto mkali kisu. Kwa hiyo kwa sababu tunaleta leta wivu, wengine ni kama tunashangilia kuanguka kwake. Haiwezi kawa hivyo. Alafu nani kakuthibitishia? Umemsikia mwenyewe kasema kitu chochote? Tuache upambe, tusiongeze maneno, tuwe waungwana, si ndio ndugu zangu? Tuwe watu wa kweli, tusifanye hayo mambo mengine. Hebu nataka mtu mmoja tu aniambie kwamba yeye kwenye maisha yake yote amewahi kuwa na mpenzi mmoja tu. Yaani kwenye maisha yako umewahi kuwa na mpenzi mmoja tu, hujawahi kuacha wala kuachika? Nitafute DM nikupe zawadi kama umewahi kuwa na mpenzi mmoja tu kwenye maisha yako.